Morogoro, kikosi kazi cha sinema zetu sasa kimetua katika mkoa wa Tanga. Hapa unaambiwa karibu Tanga na hakuna kwa heri Tanga. Lengo na madhumuni ni kuweza kukusanya kazi za filamu kutoka kwako wewe mtayarishaji wa mkoa huu wa Tanga na mikoa mingine ya karibu. Hii ni Sinema Zetu International Film Festival. Njoo tuzungumze lugha moja katika tamasha moja.
Kuna utofauti mkubwa kati ya Tanga na Morogoro kwa sababu watayarishaji wa filamu wamekuwa wengi, wameitikia wito wetu na wamefika kwa wingi toka asubuhi tulivyokuwa tunafanya usajili wa kazi zao. Na uelewa umekuwa mkubwa, wameleta vigezo ambavyo tumewataarifu waje navyo na tunatarajia makubwa na ushindani mkubwa katika tamasha letu.
Kuna faida kubwa sana unapojisajili na COSOTA kwa mfano. Kujisajili na COSOTA ni kwamba unawakabidhi COSOTA sasa kusimamia haki yako. Pindi inapotokea mwingiliano hata mahakamani COSOTA wanasimama kwa niaba yako. Kwa ni vyema kutumia fursa hii kwa sababu sinema zetu wamebeba jukumu la kuwapunguzia gharama, kwa maana ya kuwalipia gharama za kujiunga na COSOTA.
Watayarishaji wa Tanga wamekuwa na mwitiko mkubwa kwa sababu tangia tumefika wamejitokeza, wamekuja na tunaona ushirikiano na wenye filamu zao wameleta, na hata pia wale ambao wana masuala mengine kama wale ambao walikuwa wamewasilisha filamu kipindi kilichopita wamekuja kufuata certificate zao za COSOTA na leseni za bodi ya filamu, na pia bado wanaendelea kuja. Kwa hiyo naamini kwamba wanaendelea kuja na tunategemea kwamba kutakuwa na mwitiko mkubwa kutokana na kwamba Tanga ni moja ya hazina kubwa kwa masuala ya filamu na ni kitovu cha filamu pia.
Utamaduni wa kuangalia filamu katika majumba ya sinema ulikuwepo zamani sana, lakini kwa sasa umeonekana ukirudi kwa kasi kubwa mno.
Jamii yenye tendency kubwa yenye kuja kuangalia filamu kwa hapa Majestic Cinema ni Wahindi. Watanzania ni wachache sana kiukweli, kwa sababu wenye utamaduni mkubwa katika ile eneo ni Wahindi. Labda niseme inayochangia pia ni kipato ama kutokuwa na ule utamaduni. Watu wengi huwa wanadhani ya kwamba TV zao nyumbani na cinema ni kama the same, lakini ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Kwa wengi ukiwauliza kuhusiana na cinema, wanachojua kwamba cinema ni kama wanavyoangalia tu TV zao za kawaida nyumbani. Na ndio maana natumia utaratibu mkubwa sana kwa kuwapa wasanii wa hapa nafasi ili kuweza kuwatoa watu katika ule mfumo wao waliouzoea kuja kujionea kitu cha tofauti zaidi upande wa cinema. Ukileta filamu kwa upande wa cinema kuna faida zaidi kuliko kwa walivyokuwa wanatumia wao labda kuandaa CD mapema na kufanya, kwa sababu kwa mfumo waliokuwa wanatumia wao wasingeweza kupata malipo, kwa sababu unapotoa CD direct unatoa CD 100 labda 20 au 130, utakapozipeleka sokoni zimenunuliwa 50. Kuna watu wanaobani zile CD. Kwa wewe ndani ya zile CD huwezi kupata faida. Mtu mwingine atabani atauza bei ya chini, uweza kwako hazitonunuliwa, faida huwezi kuiona katika kitu unachokifanya. Na ndio maana nikawapa hii fursa kwamba walete kazi zao ili waweze kuona faida. Wakatapoiona faida nzuri ni kubwa na ni nzuri zaidi, basi tuingie kwenye ubia kwamba kama ninavyoonyesha movie nyingine na wao waweze kufanya kazi zao.
Ni kweli, unajua mara nyingi ukishafanya movie yako inapendeza kama utaanzia kwenye theater hizi, majumba ya filamu haya, kwa sababu moja ama nyingine. Kwanza walau ile inawezekana bajeti yako yote ama zaidi ya bajeti ukarudisha kwanza. Pili, picha yako inakuwa inajulikana sana, umeona bwana. Lakini tatu ni utamaduni wetu ambao tumeuzoea kipindi cha nyuma ulikuwepo, kwa sababu unapokimbilia sokoni moja kwa moja, sokoni kuna matatizo yake, kwa sababu unaposhamuuzia mtu movie inakuwa ni mali yake, umeona bwana, wewe tena huna mamlaka nayo. Lakini hivi tunapoanzia kwenye majumba ya sinema haya ama majumba ya sinema kwa maana ya theater, kidogo inakuwa na tija fulani, hata mrejesho wake unakuwa ni mzuri. Mimi nawashauri watu wakifanya movie zao waanzie kwenye majumba ya sinema kwanza.
Hebu tazama Hollywood, Bollywood, Je, wanafanya hivyo? Halafu wakionyesha filamu yao kwa siku moja inaonyeshwa ulimwengu mzima katika majumba ya sinema. Ikimaliza show zile, na hakika hata kama labda hajapata faida, lakini atakuwa labda ame break even, amerudisha gharama zake. Na pia baada ya hapo filamu yake ikiwa nzuri, itatakiwa tena, kutakuwa na watu kutaka kuiona tena na tena. Kwa hiyo katika majumba ya sinema, kwa hiyo hapo atapata faida.
Kwa watu niliowapa fursa kwa mkoa huu niliokuwa na mimi hapa, waendelee kuniletea kazi zao kwa wingi, kwa sababu niko ndani ya mji wao na nimetoa hiyo fursa kwa ukubwa ili waweze kuonyesha kile kipaji walichonacho, sababu mimi sikatai kazi ya mtu. Kazi yoyote iwe ina ubora mkubwa, ina ubora mdogo, mandhari, kwa sababu kadri watu watakapoiona ndivyo yeye atapoongeza juhudi ya kufanya kazi yake kwa bidii zaidi.
Waswahili husema ukibebwa na wewe bebeka. Ewe mkazi wa Tanga, unapotengeneza filamu yako usisite kuipeleka katika kumbi za sinema, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umeipa thamani kazi yako na hata kuipa sifa ya kuweza kushiriki katika tuzo kubwa za kimataifa ikiwemo tuzo za sinema zetu.
Kwa kuanzisha tuzo, tija itakuwepo kwa sababu itawasababisha wasanii, directors na watu wengine kwa ujumla wanaoiunda movie kufanya kazi kwa bidii zaidi na kufanya kazi zilizo bora na zenye ubora mkubwa. Hii italeta tija kwa kukuza soko la filamu la Tanzania.
Tunawashukuru sana kwa kutoa nafasi hii. Tunafahamu vijana wengi wamekuwa wakiwa na filamu nyingi, lakini pia wakiwa na tamthilia, wanatafuta wapi na njia gani zitumike kusajili. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hili. Lakini pengine kabla sijaendelea, niwaeleze vijana, wazee na wengine wote ambao wanashiriki katika kutunga lakini pia kucheza filamu na tamthilia, hii ni nafasi pekee ya kutumia. Wasiache kabisa kuitumia hii nafasi. Wao wataweza kusajiliwa, lakini pia wataweza kuonekana. Wakati mwingine tunaweza tukasema mashindano, watu wanaona ni mashindano ya kimataifa, wewe huna nafasi. Mimi kama mkuu wa wilaya Muheza, mkoa wa Tanga, vijana, wazee ambao wote mmeshasajili kazi zenu au hamjasajili, hii ni nafasi ya kusajili. Hata kama kazi unaiona ndogo kiasi gani, unaweza ukashinda kimataifa. Mashindano haya yanaitwa kimataifa, lakini naamini mshindi anaweza akatoka Muheza, anaweza akatoka Tanga.
Ni kitu ambacho kitawapelekea watu wengi sana kuhamasika, kwa sababu ujio wa kwanza ilikuwa kwamba kama watu walilala fulani hivi, walichukulia kama vitu simple simple nini, unakuta filamu nyingi sana kutoka kwetu Tanga hazijashiriki, lakini na zipo zilizoshiriki na zikaona kwamba nafasi zilizofika, kuna wengine walijitahidi walifika kwenye nafasi, na filamu ambazo zimeonekana bora zimepewa tuzo. Umeona wasanii upcoming wamepewa kipaumbele kizuri sana. Kwa hiyo kiupande wangu mimi nalizungumzia kwamba linatufanya mpaka sisi ambao tunafanya tunakuwa tunafanya kitu kizuri au tunafanya kwa bidii, ili mradi na sisi tuje na sisi tuonekane kama tunafanya kitu.
Wide shot, take one.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Sinema Zetu kwa kuleta hii nafasi ya kwamba tamthilia pia ziweze kupata nafasi katika mashindano haya, kwa sababu watu ambao wanatengeza tamthilia pia wajikute wao hawajatupwa mbali, kwa sababu hii nafasi nadhani katika mambo ya film ni mzunguko wa mambo yote katika filamu, tamthilia na mengine mengine. So tuzo kwanza ambazo zinapeanwa katika hao washindi ni kitu kikubwa kwanza kwa msanii ama kwa sisi tunaotengeza film. Kwa sababu gani? Inakupa moyo kuonesha kwamba mimi ninapotengeza kitu changu ninakitengeza katika hali ya high quality ambayo inaweza kupiku wengine. Kwa hivyo value yake mimi naichukulia ni kubwa sana, kwa sababu tuko katika mashindano makubwa zaidi.
Kwa kweli itakuwa ni faida kubwa sana, maanake the more tunakuwa exposed, tunaona vifaa watu, kazi za watu wengine, na sisi tunajiona zetu pia, inakuwa ni nzuri pia, tunapata interaction na tunapata pia experience zaidi kuona kazi za watu wengine, especially international.
Ndugu zangu madirector, waigizaji, maproducer, ma script writers, peleka filamu yako kwenye festival. Duniani kote hakuna festival ambayo inamfuata mtu nyumbani, tunaomba filamu yako. Ni chache sana ambazo zinafanya hivyo. Lakini unachotakiwa ni kupeleka filamu yako, usisubiri mpaka ufuatwe. Kwa hiyo hii watu wanafanya kuwafuata watu mikoani ni kuhamasisha tu, kwa sababu hiki kitu kwa wana industry wengi wa Tanzania ni kigeni.
Siku zote bwana, kwenye tuzo, yani tuzo itaonekana vipi au tuzo utaipata vipi? Ni pale unapojitoa. Unajua watu wengi sana hawajitoi.
Yaani kwamba imefika kipindi sasa watu wa sinema zetu wamekuja mkoani kwetu. Ina maana hii ni fursa kubwa sana. Lakini all in all kuna wengine bado hawajashtuka kwamba unafuatwa nyumbani unaambiwa ulete kazi. Umeona? Kwa hiyo kama kitu kizuri umekifanya unatakiwa ukionyeshe. Umeona? Ukishakionyesha kitu kizuri mara nyingi huwa kinaonekana kizuri. Kwa hiyo mtu alopata tuzo kapata tuzo kwa sababu ya kitu alichokifanya. Sio kwamba kapewa. Hawezi kupewa mtu. Sasa kama ingekuwa kuna kupeana, watu wasingepoteza muda wao kuambia leteni kazi zenu.
Kwa sababu unaweza kusema fulani amependelewa, fulani amependelewa, lakini kumbe sio. Kwa sababu wewe mwenye filamu nzuri hujaileta. Huyo mwenye filamu ambayo unaisema mbaya, mbovu, yeye ndo kaipeleka. Hatuwezi kuitangaza filamu yako ambayo umeweka kabatini kwako ni nzuri kuliko ya mwenzako ambaye ameileta. Kwa hiyo nachoomba ni kwamba tuchangamkie fursa. Kwanza hiyo worldwide kwamba filamu ikiwa nominated tu, kwanza hiyo ni credit tayari. Na ndio maana unakuta filamu wanasema filamu fulani ilikuwa nominated kwenye festival fulani. Kwa hiyo yani ile kuwa nominated tu ni credit tosha. Kwa hiyo sio lazima kushinda tunzo.
Tuzo zilizopita kiukweli zilitunufaisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu zilituletea kidogo faida fulani kwa wasanii. Mkoa kidogo ulikuwa na mwamko, na sasa pia kwa hii awamu ya pili watu wamejipanga vizuri, na safari hii watu wamejipanga wasende wakashiriki, waende wakashindane na wachukue tuzo.
Msimu wa sasa hivi bwana umekuwa na mwamko mkubwa sana, hasa kwa upcoming artists. Kila mtu anatengeneza kazi kwa ajili ya kuleta kwenye festival. Sababu tumeona mwaka uliopita kuna sura nyingine mpya kabisa zilishinda tuzo, kama ile filamu ya Binti Zanzibar, watu wapya kabisa wakashinda tuzo karibu ngapi. Kwa hiyo watu wameanza kuona mwamko kwamba hizi tuzo, hizi festival zinaangalia pia upcoming artists, sio wasanii wakubwa peke yao. Kwa hiyo mwaka huu watu wengi wataleta filamu, watu wengi wamepata mwamko. Kwa hiyo mwaka huu nahisi itakuwa juu zaidi na kutofautisha na mwaka uliopita, kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa tunaanza, kwa mnaanza. Kwa hiyo sasa hivi watu tumeshajua festival ni nini, tumejua umuhimu wake. Kwa hiyo tumeanza kuchangamkia sasa fursa.
Sisi Sinema Zetu tunasema tuzo hizi ni kubwa sana kwako ewe mtayarishaji wa filamu na hata katika mapinduzi ya soko la filamu Tanzania, na ndio maana tuko bega kwa bega na COSOTA, bodi ya filamu na sheria ikituongoza.
Naweza kusema ninawapa pongezi watu wa Azam TV kwa hiki mnachokifanya sasa hivi. Ni kipi hicho? Ni nyinyi kuongozana na watu wa bodi ya filamu, nyinyi kuongozana na watu wa COSOTA, nyinyi kuongozana na wanasheria katika kukusanya filamu. Kwa hiyo hata mtu kama labda hakupitia huko au hajawahi, maana naweza kuwa na movie yangu ndio kwanza hata sijaionyesha, lakini ndio kwanza nimeimaliza, sijakwenda bodi, sijakwenda kokote. Lakini nikija hapa vitu vyote hivi ninavifanyia hapa hapa. Kwa hiyo hilo nawapa pongezi.
Kilichonileta Azam leo ni sikubahatika kuleta filamu, ila nimebahatika kupata cheti changu cha filamu yangu ambayo niliingiza mwaka jana katika tunzo ambayo inaitwa Angela, na cheti chake hiki hapa cha usajili. Nawashukuru sana Azam kwa sababu baadhi ya wasanii wadogo walikuwa wanapiga picha zinapotea, wanadhulumiwa, lakini leo na imani Azam ni mkombozi wa wasanii wadogo. Ukiwa na picha yako kama hivi Azam wamekuja hapa, unaileta, hata kama hujaisajili ilete, utasajiliwa, utapata haki yako kama mwanasanaa, na filamu yako itaingia kwenye mashindano. Bahati yako ikipita, basi utapata haki yako.
Kulikuwa kuna station chache sana ambazo zinashughulika na filamu peke yake, lakini sasa hivi tunaona Azam TV channel 103 sinema zetu. Tuna fursa ya kuonyesha sinema zetu tu. Kwa hiyo miaka 5 mbeleni kuna vitu vikubwa vitakuja. Kwa hiyo nalinda status yangu kwa sasa hivi ili miaka 5 mbeleni waseme huyu Ibra ni mtu mwingine kabisa.
Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru Azam TV kwa kutusaidia kutoa hizo fursa za vijana wetu na wazee ambao wako katika tasnia ya filamu na tamthilia, kuwapa nafasi ya kazi zao kuweza kuonekana. Tunaona hiyo ni nafasi, ukishaanza kuonekana tayari ni hatua nyingine kabisa.
Nafasi ndiyo hiyo, kilichobaki ni wewe tu mtayarishaji wa filamu kuweza kuitumia fursa hii vilivyo, ili mradi tu kuhakikisha ya kwamba tunaisogeza mbele tasnia ya filamu, tamthilia pamoja na uigizaji kwa ujumla. Kwa niaba ya kikosi kazi, kikosi konki cha sinema zetu, tunasema asante sana mkoa wa Tanga kwa ukarimu wenu, wema wenu, misosi tumeenjoy kila kitu ambacho tumeweza kukutana nacho hapa Tanga. Lakini sasa ni zamu ya mkoa wa Arusha, Ara Chuga. Jipangeni, kaeni tayari kabisa, kwani kikosi hiki kinatua huko, ili mradi tu kuweza kuhakikisha ya kwamba tunazungumza lugha moja. Hongera Tanga.